CPS wamekuwa ni wadau wakubwa katika kuisemea nchi yetu Zanzibar, tukasikika nje vizuri. Na pia unaposemewa vizuri, maanake pia inatupa fursa kwa watu wengine pia kutusikia na kutufahamu. Kwa hiyo indirectly sisi kama serikali ya Zanzibar tumefaidika sana na hilo, na tunasema asante sana wewe pamoja na timu yako yote kwa kuitangaza nchi yetu vizuri. Pia nimepokea taarifa kwamba karibuni utasafiri kuelekea China kushiriki katika tamasha kubwa kule, ambapo pia la real estate katika bara la Afrika utakuwa mtu mmoja pekee. Hii ni dhahiri kabisa kuonyesha kwamba CPS, you are serious with your business, na naamini kule utafaidika. Sasa kubwa zaidi leo nilileta hapa kwanza ni kuweza kuwitness tukio muhimu sana kwetu sisi, na naamua niseme kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu tupate kusikilizana sote. Kwa sekta yetu ya utalii Zanzibar, mara nyingi ukiangalia katika miaka kwa nyuma tulipotoka, hoteli zilipoanzishwa walianzisha Wazanzibari na wananchi wenyewe au kujumuika na watu ambao waliingia kama kwa ubia. Kwa majina ya historia ya utalii wa Zanzibar, hoteli tulikuwa tunazo yalikuwa sio majina maarufu duniani. Hatua ya kwanza ikaenda, ya pili tukaanza kupata chains ambazo zilikuwa ni Italian resorts, kina Venta Club, Vera Club, wakafungua Zanzibar kwa upande wa Kiwengwa. Hatua nyingine ikaja pia ilipofunguliwa Serena mwaka 97 ambayo ilikuwa ni chain ya group of hotels kwa upande wa East Africa chini ya Serena Hotels, kwa ambaye mwenyewe mmiliki ni Aga Khan. Tukaenda katika hatua nyingine pia tukaanza kupata mabadiliko, lakini hoteli ambazo zinajengwa kwa ubunifu ndogo ndogo na kubwa kubwa, lakini pia kwa majina unazikuta hazina majina maarufu duniani, yani haziko katika chain. Sasa nitarudi mbele kidogo, nitaruka mpaka hapa hapa tulipo leo. Kwa upande wa Zanzibar tunaangalia kwa mfano Stone Town, tuna Park Hyatt ambayo ni moja katika brand kubwa katika dunia ambayo mmiliki wake ni Ali Bawardi. Na ukiangalia kwa bara la Afrika kama sikosei, Park Hyatt ipo Cairo pamoja na Zanzibar. Lakini pia tuna hoteli nyingine za majina tofauti. Sasa nimetaja hilo tujue kwamba tufahamiane kwamba international brands kwa Zanzibar, Hilton tayari ipo kwa jina la Double Tree, lakini leo Fumba wanakuwa watu wa kwanza wao wanafunga mkataba katika lile jengo maarufu ambalo tutakuwa tunajenga hapo ni Burj Zanzibar. Ndani yake kutakuwa kuna funguo 180. Kama sikosei itakuwa ni vyumba 180 rooms, right? 180 rooms. Kwa kwenye lugha za kitalii hoteli unasema vyumba 180, tutakuwa tunasema funguo 180. Sasa ina maana katika jengo lile kwanza linajengwa kwa ubunifu, litakuwa la kipekee katika designing zake katika duniani, ni la kwanza, siseme la Afrika, litakuwa design la kipekee, hauna kosea duniani. Nafikiria baadaye yeye ataweza kulifafanua jengo lake lilivyo, kama wengine hamjapata kulisikia. Sasa ndani ya jengo hili kutoka kuna pengine nyumba, vyumba vya kuishi, lakini pia kuna hoteli. Na mwenye hoteli brand itakayokuja ndio hiyo ya Hilton ambayo Canopy by Hilton.
Canopy by Hilton.
Canopy by Hilton ambayo sasa wanakuwa kwa haraka. Kwa Canopy itakuwa ni brand moja ya 5 star inaingia tena ambayo inatoa huduma nzuri. Hawa kushoto kwangu watakuwa ni wamiliki, na hawa leo nita witness mimi kwa niaba ya serikali wakifunga kushuhudia kufunga mkataba kwamba wao ndio wataondesha ile hoteli. Sasa nimetoa hiyo historia ili mnapokwenda kutoa huko, ili wananchi wapate kufahamu nini kimefanyika leo. So kikubwa zaidi sisi kama serikali tunatoa pongezi kwamba Canopy by Hilton wanafunga mkataba na CPS kwa ajili ya jengo lao maarufu la Burj Zanzibar, ambapo sasa katika eneo hili la Fumba pia itakuwa ni extension nzuri hata pia kwa wageni wetu ambao watakuwa wanataka kulala karibu na mahoteli, karibu na airport, tutakuwa tuna extend huku, wale wanakuja kwa mikutano. Naamini sasa inakuwa ni tunachukua ukurasa mpya. Wale ambao walikuwa wanakuja zamani kuwekeza walikuwa wanakimbilia Paje, Jambiani, Bwejuu, Nungwi. Sasa unaona kabisa eneo la Fumba linakuja kuwa mji wa kujitegemea, na tayari huku sisi tuna mpango wa kujenga ukumbi wa mkutano wa kisasa. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba utalii wa Zanzibar unakuwa transform, sio kwa kutegemea peke yake fukwe zetu, lakini pia kwa kutumia utamaduni wetu ambao tunasema ni heritage tourism, lakini pia kwa upande wa MICE, yani meetings, incentives, conferences pamoja na exhibitions. Kwa hiyo huku kinachokuja kujengwa upande wa Fumba na hoteli hii itapokwenda sambamba, manake sasa wageni watakao kuja tuna guarantee watu 300 mpaka 250 wataweza kulala katika eneo la Fumba, lakini pia tayari kuna huduma nyingi na amenities zinapatikana katika huku.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawapongeza sana Fumba, Sebastian na timu yako wote, namuona wengi mko hapa, lakini nichukue nafasi kumpongeza Sam Diab kwa kazi nzuri ambayo na yeye amekuja Zanzibar. Kuja kwake ni manake tunakubaliana na tunashuhudia kwamba Canopy by Hilton ndio watafungua milango katika jengo letu la Burj Zanzibar hapa Fumba.
Zanzibar inaitwa Fumba Town ya Manzi na Dimani. Leo ni siku kuu, ni siku maalum kweli kwa sababu tunafungua au tunaleta habari ya kufungua hoteli ya kisasa kubwa, International Brand Hotel, The Canopy by Hilton itakuja inafungua hapa kwenye sehemu ya kwenye mradi ya Fumba Town ya Manzi na Dimani. Kwenye ile nyumba ya maalum sana ambayo kuna nyumba inaitwa Burj Zanzibar, na Burj Zanzibar ni nyumba kubwa kuliko zote duniani, imejengwa na mchanganyiko na saruji na mbao. Itakuwa ghorofa kama 28, nyumba kubwa sana kuliko yote hapa Zanzibar, na itafungua historia mpya hapa Zanzibar. Itafungua Fumba zaidi. Tumeshaanza kufungua Fumba. Sasa kuna nyumba zaidi ya 1300 tumeshauza hapa. Kuna watu karibu na 700, 800 wanaishi hapa. Kuna wabiashara wanafungua hapa. Kama waziri amesema, ni kama mji mpya inaleta mapato kwa serikali, tunatengeneza uchumi yetu hapa na tunasaidia uchumi ya Zanzibar. Na leo ilikuwa siku maalum kwa sababu ile hoteli inafungua na vyumba 180 itasaidia sana uchumi ya utalii ambayo ni muhimu sana kwa Zanzibar. Itasaidia ile uchumi ya conferences na conventions ambayo serikali wanavuta hapa maalum Fumba Town. Kwa hiyo tunafurahi sana kupata ile fursa kufungua ile hoteli hapa leo Zanzibar.